Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Nyota wa zamani wa Häcken ya Sweden, Asante Kotoko ya Ghana, Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman. Huyu anaitwa AGUSTINE OKRAH, Okra Magic, nyota mwenye uwezo wa kucheza flanks zote mbili, kushoto na kulia. Finally amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Dili la AGUSTINE OKRAH kujiunga na Yanga lilikamilika Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 baada ya mchezo wa Yanga na Medeama kukamilika na kutoka sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo ule, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walikaa kikao na viongozi wa Bencham na kuclose deal. AGUSTINE OKRAH tayari bwana amefika Tanzania kwa ajili ya utambulisho. Anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Shahan kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wakati huo usajili wa AGUSTINE OKRAH haujaondoa utambulisho wa mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans, inamaanisha namba 9. Tayari pia Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9, center forward. Huyu ni mshambuliaji mwenye experience akiwa na medali za kutosha shingoni mwake. Pia naye atatambulishwa muda wowote pale Dar es Salaam Young Africans. Dili la Sankara Karamoko, dili la Ateba, dili la Mahopu, yote yako off, isipokuwa Yanga wana center forward wao top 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 number 9 ambaye pia atatambulishwa siku zijazo. Hizo bwana ni habari ambazo zipo mezani. AGUSTINE OKRAH ni mwananchi. Dola 160,000 ndio pesa ambayo imetumika kuweza kumtoa Bencham kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu mechi 15 AGUSTINE OKRAH amefunga mabao 9 akiwa na Bencham United ya kwao kule. Anaitwa AGUSTINE OKRAH, Okra Magic, nyota mwenye uwezo wa kucheza flanks zote mbili, kushoto na kulia. Finally amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Dili la AGUSTINE OKRAH kujiunga na Yanga lilikamilika Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 baada ya mchezo wa Yanga na Medeama kukamilika na kutoka sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo ule, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walikaa kikao na viongozi wa Bencham na kuclose deal. AGUSTINE OKRAH tayari bwana amefika Tanzania kwa ajili ya utambulisho. Anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Shahan kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wakati huo usajili wa AGUSTINE OKRAH haujaondoa utambulisho wa mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans, inamaanisha namba 9. Tayari pia Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9, center forward. Huyu ni mshambuliaji mwenye experience akiwa na medali za kutosha shingoni mwake. Pia naye atatambulishwa muda wowote pale Dar es Salaam Young Africans. Dili la Sankara Karamoko, dili la Ateba, dili la Mahopu, yote yako off, isipokuwa Yanga wana center forward wao top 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 number 9 ambaye pia atatambulishwa siku zijazo. Hizo bwana ni habari ambazo zipo mezani. AGUSTINE OKRAH ni mwananchi. Dola 160,000 ndio pesa ambayo imetumika kuweza kumtoa Bencham kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu mechi 15 AGUSTINE OKRAH amefunga mabao 9 akiwa na Bencham United ya kwao kule Ghana. Unauzungumzia vipi usajili wa AGUSTINE OKRAH? Niambie hapo chini kwenye comments.